Lisbon. Ripoti ya kamati ya wataalamu wanaochunguza unyanyasaji katika kanisa Katoliki nchini Ureno imefichua kuwa watoto karibu 5,000 walidhulumiwa kingono katika kipindi cha miaka 70 iliyopita. Mtaalamu wa magonjwa ya akili aliyepewa jukumu la kuchunguza unyanyasaji huo amesema wengi wa waliotenda dhuluma hizo walikuwa makasisi wa kanisa. Unyanyasaji huo ulifanyika katika maeneo kama vile shule za Kikatoliki na nyumba za makasisi, ambapo kwa mujibu wa ripoti hiyo waathirika wengi zaidi walikuwa wavulana wasiozidi umri wa miaka 11, mdogo zaidi akiwa na umri wa miaka 2. Ripoti hiyo inahimiza hatua za mahakama ya Ureno na msaada wa kisaikolojia kwa waathirika. Kanisa Katoliki nchini Ureno limesema litachukua hatua stahiki kufuatia ripoti hiyo.
Kutoka Managua hadi Washington, Marekani. Hukumu ya Nikaragua ya serikali ya Rais Daniel Ortega imewaachilia na kuwafukuza wafungwa wa kisiasa 222 wakiwemo mapadre watano, shemasi mmoja na waseminari wawili walioshutumiwa kwa njama. Wote tayari wamewasili nchini Marekani ambapo wanapaswa kupatiwa vibali vya makazi kwa kipindi cha awali cha miaka 2. Mahakama ya rufaa ya Managua huko Nikaragua ilikubali hatua hiyo, ikisisitiza kuwafukuza mara moja kwa watu waliopatikana na hatia ya kufanya vitendo vilivyodhoofisha uhuru na kujitawala kwa watu kwa kuchochea vurugu, ugaidi na kudhoofisha uchumi. Hayo ni kwa mjibu wao, lakini kulingana na orodha iliyotolewa na mamlaka, miongoni mwa waliopokea kama adhabu hiyo ni mapade watano, shemasi mmoja na waseminari wawili, pia wakijumuisha waendeshaji wawili wa vyombo vya habari kutoka jimbo la Matagalpa, ambapo wanaungana na wengine hadi idadi hiyo ya 222. Na wakati huo huo, askofu wa jimbo la Matagalpa na msimamizi wa kitume wa jimbo la Esteli Jose Alvarez, ambaye baadaye alithibitishwa na mamlaka, alikataa kufukuzwa na bado amezuiliwa katika gereza la Nikaragua huko Tipitapa. Kwake yeye hukumu inaweza kusikika tarehe 15 Februari 2023 tena. Hata makuhani wengine wawili wa jimbo la Granada pia bado wako kizuizini.